Ah, madam, chikaze. Chikaze madam. Vipi, uko sawa lakini? Usijali, tutafika tu hospitali. Inabidi tufike hospitali mapema sana iwezekanavyo. Usijali, sasa hivi tunafika. Usijali, usijali. Vipi, uko sawa? Uko sawa?
Ndiyo, niko sawa. Jaribu umpigie mme wangu, mpigie mme wangu simu, mwambie au mtumie meseji. Maskini binti yangu, maskini. Naomba jamani awe salama, naomba Mungu binti yangu awe salama. Kapata ghafla na shambulio la moyo. Jamani, haya mambo yanakueje? Yaani ile sijui ni shambulio la moyo, sijui ni pressure, yaani hata sielewi. Kwa nini lakini inakuwa hivi kwetu sisi? Ni kwa nini lakini? Mungu, katoto kenyewe nako kamoja tu. Na katoto kamoja tu Mungu. Naomba ukalinde katoto kangu, nakuomba. We Mungu haushindwi na kitu, nakuomba jamani Mungu. Mlinde ana wangu. Mtoto mwenyewe ni huyo huyo. Tena mtoto mwenyewe ni wa kaka yangu, hata sio wangu. Ndio ninayemtegemea mimi jamani Mungu. Mungu, Mungu wewe ni mkubwa. Ukiamua kitu haushindwi Mungu. Msaidie, tusaidie Mungu. Jamani, kwani ni sisi tu lakini mbona hivi? Mbona mambo hata hayaendi vizuri?
Mbona imekuwa giza tena? Kuna nini? Kuna nini? Maajabu haya jamani, maajabu. Mungu, Mungu, nakuomba, nakuomba Mungu nisaidie. Naogopa sana kiukweli, naogopa.
Tulia, tulia, upaswi kuwa na hofu wala wasiwasi. Nipo mimi hapa, na uwezo wa kubadilisha usiku ukawa mchana na mchana ukawa usiku, na uwezo wa kuiondoa nuru na nikaweka giza. Uwezo huo mizimu imenipa. Sasa yafaa utulie, yafaa utulie, upate maelekezo ya dawa. Kuwa mpole binti, kuwa mpole.
Tawile babu. Tawile babu, tawile, nishakuwa mpole. Babu, tawile, nakusikiliza wewe, nasubiria maelekezo ya dawa babu. Tawile babu.
Dawa yako ni ndogo tu. Naona wewe haunijui.
Ah, na wewe mbona sasa mbona umesimamisha? Mbona umesimamisha gari? Nakuuliza, kwani umesimamisha gari lakini?
Ah, ndo ujue umuhimu wa dereva. Sasa mimi naendesha, mara nasukumwa, mara napigwa kiwiko, mara natekenywa, mara nazomewa. Aka mimi siwezi. Nehi, nehi, nehi kalunga, nehi kalunga babuji.
Nehi kalunga babuji, ndo nini sasa? Ndo nini? Yaani watu mkishapendwa mnakuwa kama walevi. Yaani we tayari ushalewa mme wangu. Tayari umeshalewa maupendo yangu jamani. Sasa mshaanza na kuongea Kihindi. Sijui Hindi umefika lini. Jamani, huo wote ni upendo wangu mme wangu nakupatia. Basi nisizidishe sana. Nisije nikamfanya mme wangu akaa mara Mwarabu, mara Muhindi, mara Mchina. Maana hapa nisipoangalia mme wangu utaongea lugha zote za mataifa yote. Haya, nipishe niendeshe mwenyewe. Basi unalinga, utafikiri mimi sina leseni. Na leseni baba, tena leseni class A. Naweza kuendesha hadi mafuso mwenzio.
Eti fuso, fuso, fuso hiyo kwio.
Da. Yaani shemeji yake na Shomila hata simuelewi kabisa. Eti anakuja ananijazia nzi hapa eti ananipenda. Unanipendaje mimi na wewe wakati hatuendani? Alafu ana force kweli yani. Sasa unanipendaje? Yaani mimi hata simuelewi yani.
Sio ni mzimu wa uganigwe, yani hata siuelewi. Unajua unaweza ukajikuta umependwa na mzimu wa uganigwe ndio ukaanza kupata tabu sasa, ukaanza kuweweseka yani. Mimi mwenyewe nahisi saizi nishaanza kuweweseka yani. Eti ananipenda. Oh, mara hivi na hivi. Ah, yani ni majanga matupu yani. Yaani sio kinajifikiriaje hicho kijitu yani. Kijitu chenyewe cheusi kweli yani. No, hatari. Yani sio atakuwa ni maigizo au ni movie au ninaota, ninaota.
Oh dada, pole pole dada, jikaze, utapona tu, utakuwa sawa. Umeshafika kwenye huduma, wala hata usijali. Naomba basi nikupe huduma ya kwanza, nikupeleke kwa daktari kwa ajili ya uchunguzi zaidi, maana inaonekana umepoteza maji mengi sana mwilini na mapigo yako ya moyo yanaonekana hayako sawa. Lakini dada yangu, usihofu kabisa, umeshafika kwenye huduma na haupasi kutembea. Twende basi nikupeleke dada yangu. Sawa dadangu, nashukuru. Nakuomba nitie mlinzi wangu tafadhali, nahitaji nimpe maelekezo au atanikuta kwenye chumba cha daktari. Nakuomba ufanye hivyo, nisaidie dadangu, mwite mlinzi. Ah, sawa. Ni vyema kwanza tukaenda kwa daktari, wakati unafanya vipimo tutamwita mlinzi, alafu tutaangalia na hali yako kwanza, utaongea naye tu, wala usijali. Usijali kabisa dadangu. Kwanza twende kwa daktari ufanye vipimo, mambo mengine yataendelea, wala tusijali dadangu.
Haikuwa muda sahihi mimi kuingia kwenye mapenzi, au moyo wangu unanidanganya, moyo wangu unanidanganya. Ati sasa niliingia mzima mzima, ila naona kinaanza kutoka kiungo kimoja kimoja. Moyo na ubongo una dalili za kutoka, lakini mwili naona kama vile bado nang'ang'ania, na kiwiliwili changu ndo kinasumbua hapo. Ah, hakika hii ndo inaitwaga mapenzi ni uwe, mahaba ni uwe, ndo yashaanza kuniua hivi. Mapenzi yamejaa urongo tu, hakuna mkweli. Mkweli dunia hii ni mama yangu tu, sio mtu mwingine, sio mwanamke mwingine.
Hapa inaonyesha ulipatwa na mshtuko kidogo tu, mshtuko wa ghafla, lakini kila kitu kwako kipo sawa. Kwa hiyo utahitaji tu upate dawa kidogo za matumizi, upate muda wa kupumzika hapa walau masaa 4 hadi 6. Ukishapata hizo huduma utarudi kwenye hali yako. Sio tatizo kubwa sana, wala halijakugharimu kiasi chochote kile cha kupoteza chochote katika mwili wako, maji au mzunguko wa damu, haujabadilisha chochote. Kwa hiyo utakaa sawa tu, shaka ondoa, na uko vizuri. Na madam tumekupatia hizi dawa na tumekufanyia check up, nadhani utakaa vizuri tu, soon as possible. Trust me.
Sawa daktari, nashukuru kwa kujali, ila nahitaji tufanye dili moja kubwa sana, kama utakubali. Lakini pia najua hauwezi ukakataa, maana upo hapa kwa ajili ya kutafuta pesa. Nahitaji basi tufanye hilo dili. Nataka uandike kwenye taarifa zangu za mgonjwa, niandikie mimi sihitaji kutukanwa wala kubuguziwa na familia yangu au mume wangu. Andika na matatizo ya ugonjwa wa moyo na presha ya kupanda. Kwa hiyo sihitaji usumbufu aina yoyote ile. Sihitaji kutukanwa, kugombezwa au kupewa taarifa mbaya. Naomba uandike hivyo, na uandike kwa msisitizo. Mkifanya hayo niliyowazuia, mgonjwa wenu au mtoto wenu au mke wako anaweza akafa kabisa. Umeelewa daktari? Najua huwezi ukakataa. Nitakupa pesa nyingi sana, kiasi chochote utakachokitaka, ukifanya hivyo tu.
Sasa dada, nitawezaje kuandika taarifa ambazo hazipo kwenye mwili wako? Nawezaje sasa kuharibu taaluma yangu kiasi hiki? Yafaa niandike kitu ambacho nakiona mimi kwenye taarifa zangu. Lakini pia unanipa wakati mgumu. Nawezaje?
Kwani wewe umekuja kutangaza jina au umekuja kutafuta pesa? Usijitoe ufahamu wakati wewe umetoka kwenye familia maskini. Watoto wanaotoka kwenye familia za kitajiri huwezi ukawaona wanahangaika na vidonda vya wagonjwa kama unavyohangaika wewe. Wala huwezi ukawaona wanahangaika na uchafu na harufu mbaya iliyopo kwenye wodi za wagonjwa. Matajiri wako huko wamekaa, wanakula upepo wa bahari tu. Yaani wewe ni maskini kama mimi. Ifikie hatua mtu ujitambue. Umekuja hapa kutafuta nini? Wewe hapo umekuja kutafuta pesa. Na ifikie hatua mtu ujue kabisa umetoka kwenye familia gani na familia yako inahitaji nini. Yaani wewe na mimi hatuna tofauti. Yaani wewe ni maskini kama mimi tu. Aya, niambie. Unataka nini? Unataka pesa au hautaki pesa? Umekubali au unakataa?